Katika kuitikia na kuunga mkono agizo la Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa wanasheria kuwataka kuwa karibu na wanajamii wa Zanzibar katika kusimamia haki na usawa, wakili wa kujitegemea aliye maarufu visiwani humu Hassan Kijogoo ameandaa siku ya huduma za kisheria kwa lengo la kusikiliza na kuelimisha jamii juu ya masuala ya kisheria. Kijogoo ameelezea siku hiyo na kuifafanua jinsi matarajio yalivyo.
Kwa upande wetu ofisi yetu ya mawakili ambayo inaitwa Shukran Law and Advocate Chamber iliyopo Mwera Regeza Mwendo, sisi tumechukua hii kama ni changamoto kutoka kwa Mheshimiwa Mtukufu Rais wa Zanzibar. Tumechukua kama ni changamoto, tukasema basi sawa, tumeanzisha katika hilo, tukaamua kuanzisha program maalum ya kuwahudumia wananchi ambayo inaitwa Legal Aid Clinic. Ni kliniki ya sheria. Ni kliniki ya sheria ambayo tutatoa huduma ya sheria kwa wote wenye matatizo ya sheria, watakuja kwenye hiyo clinic na kuwaelekeza namna mbalimbali ya kuweza kupata ufumbuzi wa matatizo yao ya kisheria. Na kliniki hiyo tunatarajia kuifanya siku ya Jumamosi katika skuli ya Regeza Mwendo, wilaya ya Magharibi A. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote basi wenye matatizo ya sheria waje kwenye kliniki yetu ili tuweze kuwapatia tiba ya matatizo yao. Hakutokuwa na gharama zote, tutafanya free kwa ajili ya kuappreciate juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika kuimarisha muhimili wa sheria, katika kuimarisha tasnia ya sheria kwa hiyo tumeona hii na sisi hatuna zawadi ya kumrudishia Mheshimiwa Rais, basi tumeona na sisi tutoe huduma hii ya kliniki ya sheria bure kwa wananchi. Kwa hiyo tunaomba wananchi wafike skuli ya Regeza Mwendo, watueleze matatizo yao, changamoto mbalimbali za kisheria, na sisi tutakuwepo pale kwa ajili ya kuwasaidia na kuwaonesha njia.
Katika kuhakikisha wanajamii wanapata ushiriki juu ya hatua ambayo pengine ni muhimu kwao, KTV TZ Online tumezungumza na baadhi ya wanajamii kupata mitazamo yao.
Upande wangu nahisi kauli aliyozungumza rais wetu ni kauli nzito sana, kwa sababu si aghlabu kila mtu akaizungumza kauli kama hiyo, hasa ukizingatia wakati wa sasa hivi hadi rais afike pahala azungumze kwamba wanasheria wawe karibu na wananchi ni jambo ambalo ni zuri na ni jambo la kufuatwa na sina hakika, lakini takriban wanasheria wengi kwa zamani wanakuwa wanasheria waheshimiwa hawapo karibu na wananchi, labda kusikiliza maoni yao au kutaka ushauri kutoka kwao, lakini iko haja sisi wananchi ni kusikilizwa na wao watenge hata muda wanasheria japo katika mwezi siku moja kuwasikiliza wananchi ambao wenye matatizo, wananchi wengi wenye matatizo.
Ni sahihi kwamba tunawaomba sana hotuba ile waichukue, waisikilize na waifanyie kazi. Katika kuifanyia kazi, wasiwasubiri wananchi mahakamani. Mwananchi anakuja mahakamani hajui sheria. Kwa hiyo wao kama wenye mamlaka na wenye wanaopaswa kufahamu, mimi nadhani wito wangu wangeweza kupita kupanga jumla ya kazi zao, wakawa wanapita kila eneo, kwenye mawilaya yetu, kwenye majimbo yale ya uchaguzi, wakawa wanatoa elimu juu ya mambo mbalimbali yanayowapasa kuyafahamu wananchi, maana lazima wajiongeze. Mwananchi anakuja mahakamani leo, tumewashuhudia, mimi niko mahakamani na mimi nimekuja kwa jambo langu, lakini tumewashuhudia mtu kuingia humo katoka anatetemeka, anasema yeye bora apelekwe kwa mganga wa kienyeji kuliko kuja mahakamani. Unaona? Lakini wangekuwa hawa wenzetu wana utaratibu wa kupita kupanga kazi zao, manake wangekuwa wanawatoa watu hofu na kuona kwamba mahakama ni sawa sawa na taasisi nyingine.
Hatua hiyo ya wakili wa kujitegemea Hassan Kijogoo kutoa mafunzo, kusikiliza haja na matatizo ya kisheria yanayowakabili wanajamii inatarajiwa kuwanufaisha zaidi wanajamii visiwani humu. Hassan Kijogoo amekuwa ni miongoni mwa wanasheria maarufu visiwani humu kufuatia umahiri anaoonyesha katika kusimamia haki za wateja wake. Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia comment, ila usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.